Kiwango cha uungu kinachoweza kupimwa ndani ya mwanadamu. Kiwango cha nani? Cha uungu kinachoweza kupimwa ndani ya nani? Ya mwanadamu, ama mtu anaitwa nani? Mwanadamu. Na tukimzungumzia Yesu, tulipaswa kupima kiwango cha ubinadamu kinachopatikana ndani ya nani? Ya Yesu. Yaani ukienda kwa watu ambao, okay, kwa viumbe ambao ni celestial beings, what you can measure it is the level of humanity, kwa sababu uungu ndo nature yao. Lakini ukija kwa wanadamu, tunapima kiwango cha uungu ndani ya mwanadamu, kwa sababu uungu sio nature yetu. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, kitabu cha Mwanzo 1:26, alikuwa na 100% of godliness. Anasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. What God did, he transferred the amount of godliness within a man. Na huyu mwanadamu ndiye mwenye qualification za kumwona Mungu. Kumbuka, ninavyojifunza habari ya realms za katika mbingu, tunaongelea pia siri ya wanadamu wa aina gani watafanikiwa kumwona nani? Mungu. Mwanadamu ambaye Yesu atakaporudi atakukuta una zero amount of godliness in you. Sheria ya kiroho haitaweza kamwe kukuruhusu kuingia wapi? Mbinguni. Sasa ukiacha tukio la mwisho la unyakuo, I'm here to tell you, unaweza ukaingia mbinguni hata leo kabla Yesu hajafanyaje? Hajarudi. Sababu kwa nini nakufundisha habari ya 10 realms in heaven ni kwamba watakaoingia mbinguni hawatakuwa watu wapya. Naomba nikozie hapo. Watakuwa ni watu ambao tayari waliwahi kutembelea wapi? Mbinguni, even before rapture. Nitarudia hiyo statement vizuri kabisa. Wanadamu watakaoweza kuingia mbinguni hawataingia by an accident, haitakuwa surprise kwao. Hey, watakuwa ni watu ambao kwa namna moja au nyingine wamewahi kutembelea maeneo hayo even in the days of their flesh. Roho zetu zina uwezo wa kufika kabla hatujafika. Roho iliyo ndani yako ina uwezo wa kufika mbinguni before mwili wako haujafika. And I'm here to tell you, watakao kwenda mbinguni hawatoingia like an event. Ni watu ambao they have already been there even before they arrived. Watakaoweza kula karamu na mwanakondoo sio watu wapya, mpaka leo wanajijua. They know from their inside kwamba I've been there. Kama kuna kitu kikubwa ambacho Mungu ametuleta kuishi miaka kadhaa hapa duniani, Bwana asifiwe sana, ni uwezo wa mwanadamu kushindana na ubinadamu ili aweze kufikia kiwango fulani kizuri cha uungu. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba life is spiritual na life sio kuangalia idadi ya ibada ulizohudhuria kanisani. Ninakwambia haya kwa sababu Yesu amekaribia kurudi. Ninakufafanulia baadhi hata ya mazingira mbinguni uanze kuelewa kwamba sisi hapa duniani ni wapitaji. Makao yetu ya kudumu yako wapi? Mbinguni. Na ni muhimu kujua huko ambako unawaza kila siku kuelekea even before hujafika. Na ni muhimu kujua sheria za kiroho ambazo zinaweza kuruhusu kutembelea hayo mazingira even before hujafanyaje? Hujafika.
This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.